Wa Ridi Isaac ana mambo muhimu matatu ya kuzingatia unapotaka kuzungumza. Kuzungumza ni kitendo cha kupitisha taarifa au kuelezea hisia kupitia usemi. Kitendo hiki kinahusisha matumizi ya mdomo, koromeo, ulimi, meno, mapafu na kadhalika. Ulimi ni kiungo muhimu kinachowezesha tendo la kuzungumza, hivyo kinatakiwa kitumike kwa hekima ili kuleta matokeo mazuri. Kama hautatumika ipasavyo, unaweza kusababisha uharibifu unapoelekea katika kutoelewana, migogoro ndani ya familia, kanisa na katika jamii.
The Bible says in James chapter 3, verse 5 up to 7, likewise, the tongue is a small part of the body, but it makes great boasts. Consider what a great forest is. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole body, sets the whole course of one's life on fire, and is itself set on fire by hell. All kinds of animals, birds, reptiles, and sea creatures are being tamed and have been tamed by mankind. But no human beings can tame the tongue. It is a lustrous evil full of deadly poison.
Biblia inasema katika Yakobo sura 3 mstari wa 5 hadi wa 7, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalia jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uitiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ndege na viambaavyo na vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu.
The tongue is an unpredictable organ, as James chapter 3, verse 9 up to 10 says. With the tongue we praise our Lord and Father, and with it we curse human beings who have been made in God's likeness. Out of the same mouth comes praise and cursing. Therefore, be watchful on how you use your tongue.
Ulimi ni kiungo kisichotabirika kama Yakobo sura 3 mstari wa 9 hadi wa 10 isemavyo, kwa huo twamwamini Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Kwa hiyo kuwa mwangalifu katika kuutumia ulimi wako.
According to the subject given, which says the use of the tongue, now the following are three important things to consider when you want to speak. Remember that the tongue is an organ that facilitates the action of speaking. Now, number one. Now, the following are the three important things to consider when you want to speak. Number one, what to say, what to speak. If it is very important to think on what you want to speak, have a good selection of words to use when speaking to your audience or listeners. Words from your tongue may either cause pain to your listeners or heal them. Proverbs chapter 12:18 says, the words of the reckless pierce like swords, but the tongue of the wise brings healing.
Kulingana na somo tulilopewa linalosema matumizi ya ulimi, yafuatayo ni mambo muhimu matatu ya kuzingatia unapotaka kuzungumza. Namba 1, nini cha kuzungumza? Ni muhimu sana kufikiri juu ya unachotaka kusema. Chagua vyema maneno ya kutumia unapotaka kuzungumza. Maneno yanatoka kinywani mwako yanaweza kusababisha maumivu au kuwaponya wanaosikiliza. Mithali sura 12 mstari wa 18 inasema, kuna anenaye bila kufikiri Kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya.
Ask yourself, what do you normally speak to the people around you? Do your words heal them or cause great pains in their hearts? Do you bless or do you curse them? Ephesians chapter 4 verse 29 says, "Do not let unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others according to their needs, that may benefit those who listen." Apostle Paul in the Word of God urges Christians to speak constructive words, which help people to move from one stage to another. Words have the power to uplift someone or demolish him or her completely. And Psalms chapter 19 verse 14 says, "May these words of my mouth and this meditation of my heart be pleasing in your sight, Lord, my rock and my redeemer."
Jiulize ni maneno gani usemayo kwa watu wanaokuzunguka. Je, yanawaponya au yanasababisha maumivu makubwa mioyoni mwako? Unawabariki au unawalaani watu kwa kinywa chako? Waefeso sura 4 mstari wa 29 inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lile neno jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mtume Paulo anahimiza Wakristo kuzungumza maneno ya kuwajenga watu yanayowasaidia kuinuka toka hatua moja hadi hatua nyingine. Maneno yana nguvu ya kumwinua au kumdidimiza mtu kabisa. Zaburi sura 19 mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Number two, as we are proceeding with the important things to consider when speaking, number two is when to speak. What is the right time to speak? Now, it is very wise to decide the best time to speak out what you want someone to hear from you. Not all the time is right to speak to a person. It depends with the mood or attitude of a person. Failure to consider the right time to speak may hinder your message from reaching the targeted person. Proverbs chapter 5 verse 23 says, "A person finds joy in giving an apt reply, and how good is a timely word." This verse suggests that the word that is spoken at the right moment sounds better before the listener. Even if there is an issue to settle or a request to make, if it is wisely presented at the right time, there is high probability to get positive results. There is time to speak and time to be silent. Ecclesiastes chapter 3 verse 7b says, sometimes the devil wants you to speak in order to set you into his trap through your words. And also Proverbs 6 verse 2 says, "You have been trapped by what you said, ensnared by the words of your mouth." So most people find themselves into trouble just because of the words they said. We sometimes bewitch ourselves through our own words unknowingly. The Bible says, death or life are within the power of the tongue. That is Proverbs 18, chapter 18, verse 21.
Tunaendelea namba 2, wakati wa kuzungumza. Ni hekima sana kuamua muda sahihi wa kuzungumza kile unataka mtu fulani asikie toka kwako. Si muda wote ni sahihi kuzungumza na mtu juu ya jambo fulani. Inategemea na hali ya mtu alionayo kwa wakati huo. Kushindwa kuzingatia muda unaofaa kusema hicho kitu inaweza kuzuia ujumbe wako usimfikie uliyemkusudia. Methali sura 15 mstari wa 23 inasema, mtu ulifurahia jibu la kinywa chake, ni neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Mstari huu unaeleza neno linalozungumzwa katika wakati wa kufaa linasikika vizuri na kusababisha matokeo chanya kwa msikilizaji.
Hata kama kuna jambo la kutengeneza au una ombi, uhitaji wa kitu, hoja hiyo inawasilishwa kwa muda sahihi. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata jawabu la jambo hilo. Kuna muda wa kusema na muda wa kunyamaza. Mhubiri sura 3 mstari wa 7b anasema, wakati mwingine shetani anataka useme ili akunase katika mtego wake kupitia maneno yake. Methali sura 6 mstari wa 2 anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Watu wengi wamejikuta katika migogoro au shida kwa sababu ya maneno waliosema. Kuna wakati pia tunajiloga wenyewe kupitia maneno yetu bila kujua. Biblia inasema mauti au uzima vimo katika uwezo wa ulimi. Mithali 18 mstari wa 21.
The last thing to consider, this is the last thing, how to speak, how to speak. Now, may you ask yourself these questions. How do I speak with my family members, my wife, my husband, my children, my relatives, and other members? How do I speak with my boss, my workers, and other people in my working place? How do I speak with my neighbors, strangers, people whom you don't know, and so on? How do I speak with my neighbors? Yes, I have already said. Now, so the way you speak with the people, it determines who you are. Remember, Christians or believers are the ambassadors of God's kingdom in the world. Therefore, the way you speak should reflect our kingdom. Avoid annoying and abusive language. Even if you are angry, try to control your anger. This is because when someone is angry, he or she may speak anyhow. So that is not recommended as a born-again Christian. Proverbs chapter 5 verse 15 says, though patience a ruler can be persuaded, and a gentle tongue can break a bone. Note that verse. The way you talk to a person with a gentle tongue may change his or her attitude, even if he or she were very furious. Politely and wisely talking can change the mood of your listener or audience. Proverbs 15 verse 8 says, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Therefore, when you speak in a harsh manner to an angry person, the word of God tells us that it stirs up anger. We are supposed to know how to answer people. Sometimes other people tend to ask nonsense questions, which may lead you into fight. There now, you're supposed to cool down your emotions, cool down your anger, and ask the Holy Spirit to give you wisdom on how to answer. The Bible in Colossians 4:6 says, let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, that you may know how to answer everyone conclusively. An ambassador of Christ, we are called to present Jesus in the world and his kingdom here on the earth. Therefore, we're supposed to be good representative, both in speakings or words and in actions. Jesus is our model. We should learn from him the way he used to speak through his words. The Holy Spirit is our guider, provides guidance on what and how to speak, even in times you don't know what to say.
Namba 3, jinsi ya kuzungumza. Jiulize maswali haya. Ninazungumzaje na watu wangu wa nyumbani mwangu? Yaani mke, mtoto, mume, wazazi, walezi na watu wengine ndani ya familia. Ninazungumzaje na mabosi wangu, wafanyakazi na watu wengine katika eneo langu la kazi? Nazungumzaje na majirani zangu, watu ninaokutana nao, ninaowafahamu, nisiowafahamu na kadhalika. Jinsi unavyozungumza na watu inatosha kubaini Wewe ni nani? Kumbuka, Mkristo ni balozi wa ufalme wa Mungu ulimwenguni. Hivyo namna tunavyozungumza inatakiwa iakisi ufalme wetu. Epuka maneno ya maudhi na lugha ya matusi. Hata kama una hasira, jaribu kudhibiti hasira yako. Hii ni kwa sababu mtu akiwa na hasira huzungumza vyovyote vile. Hiyo haitakiwi kuwa hivyo kwa Mkristo. Methali 25 mstari wa 15 inasema, kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini huvunja mfupa. Zingatia vizuri huo mstari, jinsi unavyosema na mtu kwa ulimi wa upole inaweza geuza hali yake hata kama alikuwa amekasirika sana. Mazungumzo ya upole na hekima yanaweza kubadili hali ya msikilizaji wako. Methali sura 15 mstari wa kwanza inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kwa hiyo tunaposema kwa ukali zaidi na mtu aliyepandwa hasira, neno linatuambia kuwa tunaizidisha hiyo hasira. Tunapaswa kujua namna ya kuwajibu watu. Wakati mwingine watu wengine huuliza maswali yasiyo na maana, yanaweza kupelekea ugomvi. Hapo sasa unahitaji kutuliza hisia zako na umuombe Roho Mtakatifu akupe hekima juu ya namna kujibu. Wakolosai sura 4 mstari wa 6 inasema, maneno yenu yawe kumjibu kila mtu. Hitimisho. Kama mabalozi wa Kristo, tumeitwa kumwakilisha Yesu Kristo na ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wawakilishi wazuri katika vyote, usemi na matendo. Yesu ni kielelezo chetu, tujifunze kutoka kwake jinsi alivyokuwa akisema na watu kupitia neno lake. Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, anatoa mwongozo katika nini cha kusema na jinsi ya kusema, hata katika kipindi ambavyo haujui kusema. Mwisho. Asanteni kwa kusikiliza.
Makala hii fupi imeandaliwa kwenu na Madam Lili Aziza Isaac.